Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutoka Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea, ambako mbunge wa Arusha Mjini anaitwa Godbless Lema, huyu anatoka Chadema, anasema kwa sasa viongozi wa umma wakiwemo mawaziri hawana ubunifu kwa sababu ya hofu walionayo. Lema anasema hayo wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2019-2020. Sasa taifa lina hofu kubwa, wafanyabiashara wana hofu, TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, TRA, mamlaka ya mapato Tanzania si rafiki kwa sasa. Mtaji mkubwa sana unahamishwa nchini. Dkt. Mpango, yani waziri wa fedha na mipango, Dr. Philip Mpango, serikali haiwezi kuendelea bila wafanyabiashara kuwa na amani. Mbia namba moja wa kodi ni mfanyabiashara. Leo hii ukienda kila mahali wafanyabiashara wana hofu, ukienda kwenye taasisi kuna hofu, mawaziri wana hofu, makatibu wakuu wana hofu. Maendeleo yanaletwa na vitu vingi, bila viongozi kujiamini hawezi kuwa waaminifu, anasema Lema. Lema katika maeneo mengine anasema katika maeneo mengine wakuu wa mikoa wanaonekana kuwa na nguvu kuliko hata mawaziri. Lema pia alizungumzia swala la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji na kusema polisi wamekuwa wakifanya jambo hilo kama sinema. Sasa wakati Lema anayazungumza hayo, ukumbuke kwamba majuzi tu hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitumbua mawaziri wawili na kisha kuwateua wengine wawili, alafu kadhalika akapandisha nafasi na manaibu pale wakapewa nafasi zao za kutosha, wanne wale. Miongoni mwa waliotumbuliwa ni pamoja na ndugu daktari huyu Charles Tizeba. Huyu alikuwa ni waziri wa kilimo. Yeye alitumbuliwa na mwenzake aliyetumbuliwa mwingine ni Charles Mwijage akiwa ni waziri wa viwanda na biashara. Sasa kwa upande wa Charles Tizeba aliyekuwa waziri wa kilimo, yeye amezungumza, amepata nafasi ya kuzungumza hii leo bungeni mjini Dodoma, ambako wabunge waliinuka na kumshangilia kwa nguvu zote kabisa, huku makofi yakitawala kwa takriban dakika moja hivi baada ya waziri huyu wa zamani wa kilimo Dr. Charles Tizeba kusimama na kuanza kuingia bungeni kwa mara ya kwanza kuuliza swali tangu alipotumbuliwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli Jumamosi iliyopita ya Novemba 10. Makofi hayo yalipigwa na wabunge wa pande zote za upinzani na CCM, yalikwenda sambamba na vigelegele, hali iliyomfanya Dr. Tizeba kusimama kabla ya kusubiri hadi wamalize ili kuanza kuzungumza. Hayo yamejiri bungeni mapema hii leo wakati Dr. Tizeba ambaye ni mbunge wa Buchosa alipopewa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tizeba ameanza kwa kushukuru Rais Magufuli kwa kumpa fursa ya kulitumikia taifa na pia kumshukuru Spika Job Ndugai na naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa ushirikiano waliotoa kwake katika kipindi chote cha uwaziri. Katika swali lake la nyongeza, Dr. Tizeba amesema katika jimbo lake kuna visima 28 lakini kuna vivuko viwili, kimoja kikiwa kimepitwa na wakati na hivyo wakati mwingine kuwafanya watu kuwa na hofu kutokana na kujaa. Amehoji ni lini serikali itapeleka vivuko vingine kutatua tatizo hilo. Akijibu swali hilo kwa uzuri kabisa, naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi anaitwa Atashasta Nditiye, yeye anasema kuna timu imekwenda kutembelea katika eneo hilo ili kuangalia namna ya kuboresha ambayo ilikuta watu wakipigana hadi ngumi kutokana na hali ya usafiri ilivyo. Anasema wataendelea kuboresha usafiri wa majini hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo mara baada ya Charles Tizeba kusimama pale bungeni, bwana, watu walimshangilia sana, bwana, watu wakampigia makofi sana, na maanisha wabunge wale wampigia makofi sana wote wa upinzani na wale wa CCM. Na ye mwenyewe katika jambo ambalo wengi hawakutegemea amemshukuru rais kwa kumpa nafasi ya kutumikia taifa mpaka hapo alipoona sasa yatosha, ngoja ampe kijiti mtu mwingine. Kumbuke huyu alitumbuliwa miongoni mwa wale mawaziri wawili waliotumbuliwa hivi karibuni kama alivyozungumza awali, Charles Tizeba pamoja na Charles Mwijage. Huyu Charles Tizeba alikuwa waziri wa kilimo, alafu Charles Mwijage alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Wote hawa wakatumbuliwa, ambapo Rais Magufuli akizungumza mapema hiyo jana alisema sababu iliyofanya akawatumbua mawaziri, pamoja na kwamba anawapenda sana, lakini kushindwa kusimamia vizuri mgogoro wa korosho ambao ulikuwa unaendelea hivi nchini, ambao ulikuwa unaendelea hapa nchini Tanzania, ambapo Wakulima wamepewa nafasi sasa ya kuungishwa ama kununuliwa kwa korosho zao kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo. Ununuzi ambao utafanyika na serikali. Serikali yenyewe itafanya ununuzi, lakini jeshi ndilo ambalo litakuwa linafanya kazi kubwa ya kusafirisha na kubangua korosho hizo hapa nchini Tanzania, na hazitauzwa nje, hazitabanguliwa ama kuuzwa nje ya nchi kwa mujibu wa maagizo ambayo yametolewa na serikali kuu. Sasa nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Lema pamoja na Charles Tizeba? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.